Noma sana, noma sana. This is how we do. Kama kawaida ndani ya Samburu Top Samlan Show, I go by the name the Lyrical DJ Sweet K. Wherever you're watching the show is a happy furahi day. Getting to a nice evening from the afternoon, taking over kama kawaida the airwaves. Wherever you're watching, watu wa Kericho, watu wa Bomet County, watu wa Nandi, watu wa wapi, watu wa Mumias, watu wa Mombasa, watu tu tunapatikana kwenye DSTV channel 266. Kwa hivyo hakuna wasiwasi kabisa popote ambapo ulipo. Pia tuko kwenye website www.castv.co.ke. Tuko live. Kama una mtu anatazama kutoka Australia, usiogope, mwambie aingie kwenye www.castv.co.ke. Tuko live na maisha kama kawaida. Na kwenye mziki, mimi nasemaga mziki sio lugha. Mziki ni burudani, mziki ni universal language. Ndio maana leo nipo na msanii mwenyewe, hata sielewi anaimba nini, lakini naelewa mziki mtamu sana, Afrobeat noma sana. Karibu sana my brother CHAY T.
Asante sana. Yeah.
Hii interview tulipanga mwaka gani?
Hey.
Ilikuwa tufanye interview na wewe karibu miaka miwili iliyopita.
Hey, na nikakuja pia na nikafika huko chini.
Aha. Kabisa. Ikawa kuna mambo fulani kabisa,
Lakini ikakuwa kuna 1 2 haziku happen, tukasema tu ni sawa, maybe haikuwa time yake hiyo time.
au sio? Lakini unaona God anafanyaga kazi wakati wake, na tuko hapa.
Wakati ndio huu sasa. Ndio hii sasa. Ndio tuko hapa sasa.
Karibu tena.
Asante sana.
Sasa CHAY T, kwa watu ambao wanatazama show sasa hivi, CHAY T ama anahitaja vibaya, CHAY T ama CHAY T?
Ni CHAY T Micharazo, CHAY T.
CHAY T Micharazo. Labda tuambie sasa CHAY T ilitokana na nini, ubunifu wa jina lako, alafu ulianzaje mziki sasa?
Jina CHAY T ni funny kwa sababu hiyo jina nikiwa ni jina hata nikiwa high school, hata nilikuwa naitwa hivyo kwa sababu kuna siku moja shosho yangu alikuwa ananiambia sasa napenda chai sana.
Mhm. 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 Mhm.
Ananiambia we kijana, we chai chai chai, unajua kwa kikwetu chai ni chai chai.
Ehe. Ehe. Ehe.
Then ananiambia we no chai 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 hede ciothe, yani we kila saa ni chai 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 chai.
Wakati wote.
Akaniambia wewe unafaa uitwe chai ama utaitwa nini?
Mhm.
Nikafikiria nikaona hii jina. Nikafikiria nikaona hii by the way hii chai si kitu nikacombine na music.
Ehe.
By then nilikuwa nishaanza kuperform maybe kuperform kwa ku dance nini.
Mhm. Mhm.
So nikaona inaweza kuwa artistic name Ikue CHAY T.
Mhm. Kabisa. CHAY T.
Nikasema chai ama tea.
Mhm. Aha.
Nikaona kumbe ni chai na ni tea.
Ya, sio.
So ni chai tea, CHAY T.
Aha. Bas, bila shaka mambo yako yako vizuri kabisa. Kwenye chumba cha wageni na kuandalia chai nzuri sana kutoka Kericho. Basi utakuwa unaburudika hapo hapo baada ya hapa, ndio usije ukakosa lebo yako.
Hapo sawa.
Sasa tuzungumzie safari yako ya mziki sasa. Sasa ndio huyo CHAY T ashapata jina.
Yeah.
Hii mziki sasa ulianza kuimba kabla ama baada sasa hilo jina ama ilikujaje sasa? Sababu sasa jina unalo. Ulikuwa unaimba tayari?
By the way, nilikuwa dancer by the way. Nilikuwa na dance ya kuna mwanamke fulani huko kwetu.
Mhm.
Huko Ocha huko kwa Michael, huko kunaitwa kwa Michael, ni hapa tu Githunguri.
Mhm.
Sasa kuna time imekuwa huyo alikuwa anapiga nini mangoma sana na gospel saa hiyo.
Mhm. Mhm.
So mimi nilikuwa na dance, nilikuwa dancer wake anaitwa Nancy Wanja. Wewe unajua umjui.
Aha. Mhm.
Hiyo time sasa ni kama yeye alikuwa sasa saa hii wasanii wa saa hii akina Bahati Bukuku sasa. Hiyo time alikuwa anafanya vizuri sana.
Aha. Mhm. Mhm.
So nilikuwa dancer wake, nilikuwa mdogo.
Mhm. Naam.
So nikaanza hivyo kuingia kwa, unajua ukishakuwa dancer kama hata wewe sasa wewe ni DJ, najua wewe si pia wewe ni msanii.
Naam. Kabisa.
Sasa the moment umeingia kwa hii art, unajua ni hii inakuanga art ni moja tu.
It's very diverse.
So nikajipata hata mimi naweza taka kuwa hata mimi nifanye muziki, hata mimi watu wanidansie.
Au sio? Kabisa.
So hivyo ndio nilianza safari ya muziki. So venye niliingia hata high school, nikakuwa na hizi functions za high school, hizi za CU, CU, CA.
Mhm. Naam, naam. Mhm.
Hizo sasa nikaanza kuperform mingi kurap tu. So unajua sasa wasanii wengi nikawa tunaanza na rap.
Mhm, mhm. Kabisa. Hata Diamond Platnumz alianza na kurap.
Kwa rap. I think kurap si ngumu sana kwa sababu nasema 1 2 3 4 5 6 so
Au sio? Mic check 2. Aha.
sasa ikakuwa nikajipata sasa nafanya kwa hizo ma functions.
Naam.
Sasa nikaanza kuona sasa siku moja ndio nikapata jamaa fulani anaitwa Mr. Bu akakuja coach wetu.
Naam.
Akaniambia hey, buda uko sawa, naweza taka tuonane ukifunga chuo.
Mhm. Naam.
So after venye nifunga chuo nikaenda kwake alikuwa na studio inaitwa Bu Records.
Mhm. Naam.
Nikafanya ngoma yangu ya kwanza inaitwa Shake Your Heart.
Mhm.
Nikatisha nayo after kurudi chuo, nilikuwa star huko. Tukienda mafunky huko, sikuwa naacho mafunky, madems, unajua saa muziki saa zingine pia inafanyanga sasa, ikuwa inafanya sasa hiyo time ukifurahisha wasichana unaona we ni star.
Superstar. Aha. Ina mambo yake. Mhm. Kabisa.
So hivyo ndio safari ya muziki ilianza.
Mhm.
The next thing nikafanya hata collab na Mr. Boo, nikaanza kuona sasa kumbe hii muziki.
Mhm.
But sasa nilikuwa nafanya tu for fun.
Aha.
Sikuwa serious sana na muziki, but nilikuwa nafanya tu nipate sifa, nipate tu nikienda kwa mafunky na tisha.
Mhm.
Yeah.
So ilikuwaje ndo ukaamua sasa kuitake professionally ama ilikupeleka tu huko bila kujua?
Ah, nilienda tu unapata sasa naambiwa na wasee, hey, bana CHAY T uko na sauti poa, unaweza nifanyia chorus. By the way ilianza hivyo.
Mhm.
Hey, CHAY T unaweza nifanyia chorus.
Naam.
Nikapata hapo, nikapata nimefanya ngoma sasa na huo Mr. Boom mwenyewe.
Mhm.
Nikapata nimeduma choruses mingi sana by the way, za nimefanyia wasee ma chorus.
Naam.
Hivyo hivyo pia in the process unajua bado nafanya yangu sasa single sasa.
Naam.
Sasa nikajipata bado sikuanga hata serious, bado nilikuwa tu nafanya tu na nafanya tu, yani nifanye tu muziki nikuwe tu. So unajua muziki zamani ilikuwa sasa unataka tufanye muziki kuwe star.
Mhm.
But hauna malengo fulani. But sasa ndio sasa nikaenda nikaanza kuona na hii muziki by the way naweza fanya na nikaanza kuperform by the way na nikaanza kuuza mpaka matisho.
Aha.
Tukienda sasa ma mission tuko na kina Ringtone, sasa walikuwa wananibeba kina sasa tukina Daddy Owen wananibeba na pia mimi napata nauza tisho zimeandikwa CHAY T Micharazo.
Naam. Mhm. Na kuna ngoma ulihit nayo fulani ya gospel. Ulikuwa unaimba gospel music.
Ah, yeah.
Kuna wakati uliachana mademu ukaanza kuimba gospel music.
Kuna moja.
Na kuna ngoma ilihit sana, nitakuwa naitafuta baadaye kwenye mtandao wa kijamii niicheze. Nadhani siko nayo karibu hapa. Ilikuwaje ndio ukaingia kwenye gospel music?
Sasa hiyo ngoma nilifanya iko inaitwa, nilifanya ngoma ya kwanza inaitwa Rafiki wa Kweli ni Yesu.
Mhm.
Kwa nafanya na FK.
Kabisa.
Ngoma ya pili sasa ilifanya vizuri sana ni Kimi Kimie.
Mhm. Mhm.
Nilifanya na Tony Impact. Hiyo ili top chart sana hiyo. Kimi Kimie.
Kabisa.
Ndio najua hiyo ndio unasema.
Mhm. Ulihit sana bana.
Hiyo ngoma ilicheza sana.
Sasa baada ya rafiki wa kweli kuwa Yesu, nini ilifanyika?
Sasa nikafanya Kimi Kimie bado.
Mkaacha urafiki na yeye.
Hapana. Unajua sasa hata muziki yenye nafanya saa hii.
Naam.
Muziki hata yenye nimefanya after hiyo ni mapenzi. Unajua hizi mapenzi. Mapenzi si iko pia kwa Songs of Solomon.
Ehe. Kwa hivyo mliamua tangu Willy Paul afanye Songs of Solomon, kila mtu ni Songs of Solomon.
So si ati I mean, by the way hata hiyo time bado nilikuwa nafanya tu mapenzi.
Ehe. Hata nilikuwa na msanii anaimba nyimbo inaitwa Vaida, nyimbo fulani ya Kiluya, anaitwa Richi. Pia anasema ni Songs of Solomon. Sasa mimi sielewi hapa kwa Songs of Solomon. Ndio sehemu tu mnasoma peke yake na space tuende tukasome jamani.
Hey, yani hapo Sweet K, mbona tena unaanza? Sasa tena kumbe hii interview ulikuwa umepanga. Kwa sababu
Hapo ukifika unakuwa huko nyumbani kabisa. Jisi huru, jisi huru.
Sasa okay, before then bado nilikuwa nafanya, by then nilikuwa nafanya mapenzi. So si ati mapenzi nimefanya.
Naam.
Hiyo time hata nikifanya Rafiki wa Kweli, kwa sababu hiyo ngoma ilikuwa imeniinspire, it was a true story.
Naam.
Nilikuwa na dem, dem akakuwa ni hivyo, amesafiri ameenda sijui Dubai, fika Dubai akaniambia, oh, naona saa hii haitaweza, kila mtu akae maisha yake.
Kabisa. Mhm. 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 Kabisa.
Na nilikuwa nimeinvest. Unaona venye unakuanga sasa umeinvest kwa relationship kwa sasa ni kitambo nikaona hapa tu kumbe tu rafiki wa kweli tu ni Yesu.
Mhm. Mhm. Kabisa.
Sasa ili ni inspire nikaona kumbe rafiki wanadamu wanaweza akakuacha.
Mhm.
So hiyo time hiyo ngoma nilitonga na uchungu sana juu ili nikasema kumbe rafiki wa kweli ni Yesu.
Kweli. Mhm. Mhm. Kweli. Bas, sasa naomba uachwe kabisa ndo urudie kwa rafiki wa kweli. Sawa, tuendelee na safari yako ya muziki. Kuna wakati uliniinvite kwenye studio yako.
Yeah.
Ilikuwaje sasa ndo ukafikiria mambo ya studio? Ilikuwa kibiashara ama nini ilikupatia msukumo wa kwenda kufungua studio?
Unajua ni sometimes after venye nilianza kutoa music nikaanza kuona saa zingine tunasumbuana sana na producer before nifanyie ngoma.
Mhm. Mhm. Mhm.
And then so unajua sometimes kuna unapata saa zingine ma producer, sitaongea vibaya kwa sababu hata mimi ni producer.
Mhm. Kabisa.
Kuna wenye wanakalisha nyimbo za watu sana. Najua hata wewe ni msanii, kuna time ngoma yako unaona imekaa sana kwa studio na
Mhm. Mhm. Mimi nishaenda studio moja kule Mombasa nikarekodi mziki Januari. Nilirelease next year Januari baada ya mwaka. Ndio mziki unamaliza mastering.
kama hata mmekosana mpaka na producer.
Hata umechoka umesahau mpaka verse ulikuwa umeimba nini.
Sasa hiyo ikakuwa sasa nikaanza kuona hata mimi but then nilikuwa pia natakanga kuwa na studio, nataka kufanya kazi yangu, nilikuwa na home studio, nilikuwa nafanya kazi yangu.
Atuendelee. Mhm. Mhm. Naam.
So hivyo hivyo nikafungua, by then nilikuwa naita tu Chase Records.
Mhm.
Sasa hii time wewe umekuja umepata sasa inaitwa Big Chase Production.
Aha.
So nikafungua kwa nimeproduce wasanii wengi sana, nimefanyia mpaka Mustafa.
Mhm. Mhm.
Tumefanyia Mustafa, unajua Mustafa Colonel, nimefanyia Enoch Bella, unajua tumefanya na Enoch Bella, wewe ulikuwa I think hiyo time ndio ulikuwa umekuja.
Mustafa Colonel. Mhm. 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 Mhm.
Tukiwa na akina Enoch Bella nimefanyia wasanii mpaka hii Dhigidhigi, sijui hawa Wakorino wenye nasikia saa hii sijui story yao ina trend, hao nimewafanyia hiyo, tumewafanyia hiyo Dhigidhigi tukiwa na producer mwenzangu pia huko.
Mhm. Mhm.
So huko tumefanya hata Kelele Takatifu, nimewakia wasanii wengi sana.
Mhm. How is it kuwa kama producer wakati unafanyia msanii mziki inaenda ina hit sana? How is it? Waga sometime unasema, ah, hii ngoma naona ita hit, wacha niweke covers kangu, ama how is it as a producer sasa? Wacha na usanii kwenye kuimba, maana pia producing ni art.
Baadaye kuna kitu kama hiyo imehappen mara kadhaa. Kuna ngoma fulani tulikuwa tunafanya, hiyo ngoma hata haikuwa mimi sikuwa nikue.
Aha.
So unapata saa zingine unasikia, ngoma ni noma hii, hii ni hit.
Kabisa. Wacha niweke verse.
Unajua pia mimi ni msanii. So naanza kuambia huyu jamaa kumuingiza box.
Kabisa.
Hata nitaweka masauti kama yeye hayuko.
Aha.
Then nita make sure nimeweka vizuri sana.
Aha.
So msanii nikimtumia ama akikuja akisikia ananiambia, usitoe hii.
Unasikiaje hiyo?
Hapo unajua namtisha tisha.
Aha.
Ni delete hii. Anasema usidelete. Kama kuna ngoma moja nilikuwa nafanya na nani, Moji Short Baba, Tony Impact, DJ Raf.
Aha. Mhm. Naam.
So hiyo ngoma nikasikia, hii ngoma nikaona hawa wasanii venye wamefanya hii ngoma, si ngoma ni hit.
Kabisa.
Ilikuwa Rambuka remix.
Mhm.
Nikaona hata mimi nika kama sauti huko za kulialia hizo.
Aha.
Venye Tony alisikia akaniambia, CHAY T bana hii, alafu nikamtisha ni delete, hapana.
Mhm.
Wacha ikae, nikajua sasa, nikamwambia sawa, bora tu kwa video nikue.
Aha.
Lakini ngoma iko issue tu wa videos, unajua si shida nayo ni nini?
Sawa bana, nashukuru nimekutana leo na msanii ambaye ni producer anatisha watu kwenye studio. Tunaogopa tuje tukadeletiwa mavesi huko. Lakini CHAY T, kuna nyimbo mpya umeachia inaitwa Dhugudha. Sijui kama nimetaja vizuri.
Dhongotha, inaitwa Dhongotha.
Hebu tamka vizuri ndio nisiweze nikakosa.
Dhongotha, dhongotha.
Dhugudha. Ulikuwa unazungumzia nini?
Yani dance.
Oh, dance.
Yani dhongotha ni dance.
Aha.
Unajua hii lugha pia ni rahisi sana.
Aha. Ni rahisi.
Ni rahisi sana kwa sababu
Ndio maana nimekuita tujifundishe wote na pia mashabiki zangu pale nyumbani.
kama hiyo umecheza inaitwa oka. Oka ni sasa ona sasa hata unajua oka.
Oka, kuja. Aha. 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 Lakini kuna oka ya Diamond, sidhani kama inasema kuja.
Hiyo ni O.
Aha.
Hii yangu ni U.
Aha. Lakini matamshi ni the same.
Oka. Ni the same.
Sisi wote mabantu bana. Mambo gani haya?
Ndio hiyo sasa. Si ndio unasema sasa?
Aha. Sasa ulikuwa unazungumzia kuhusiana na huu muziki wa dance ambao umetoa, lakini utazungumzia generally kwa muziki yote yako. Nini na kuinspireaga, what inspires you wakati unaandika muziki wako?
Like now mimi nikiandika song zangu sana sana inakuwa sana sana naangalia vitu ambavyo ziko kwa wakati huo, ama kitu ambayo nitaandika wimbo, yani niweze kulingana na true story.
Mhm. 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 Naam.
Inaweza kuwa ni true story, sitasema mimi huota. Unajua wasanii wengi wanasemanga nilikaa hivi nikaota sijui kanini, hapana.
Mhm.
Yangu naandika sasa kulingana na true story. Kama sasa ukiangalia ngoma kama hiyo nimekuambia, kama sasa tuseme kama Dhongotha for instance, Dhongotha ni song naangalia hivi nikaona hiyo wasee kwa party na nini na nini, weekend imefika.
Mhm. Mhm.
Ndio nasema weekend imefika. No, weekend ikishaingia kuna wasee wengi sana wanapenda kudhongotha, yani kwenda out kudance, kujibamba tu.
Kabisa. Naam.
Hata hiyo ngoma naambia yani leo ni siku yako, hata kama utadance na majamaa huko si, yani I will not ask you, yani sitakuuliza we dance na wenye unataka kudance na wewe, ni siku yako, piga sherehe.
Mhm. Mhm. Naam. Kabisa.
Yeah.
Social media handles.
YouTube ni CHAY T.
Naam.
Hapo wase wanaweza subscribe hapo CHAY T, CHAYT.
Mhm.
Instagram ni CHAY T Micharazo.
Naam.
Hizo zote, hizo zingine zote tu ni CHAY T.
Kabisa. Labda nikimalizia na wewe. Wewe sasa ni producer, una studio yako, unajifanyia production ama una producer wako mnasaidiana. Mbona vitu kama album hauna EP ama tayari zipo ndani? Kwa sababu ni rahisi sana kwako kuchukua tu mkesha wako kama wiki moja kujifungia ndani. Na wewe ni mwandishi mzuri wa mziki, nafurahia sana. Sijui unaandikiwa mziki ama unajiandikia mwenyewe.
Anaandika mimi mwenyewe.
Wewe mwandishi mzuri sana, kwanza congratulations for that.
Naandika. Asante.
Video zimekwenda shule, uimbaji umekwenda shule. Mbona vitu kama album na EP sijaona kutoka kwako wakati wewe una studio yako mwenyewe na wewe ni producer bana?
Unajua nimekuwa nikifanya song za, kuna hii style, by the way nafanya style inaitwa hii ni urban, eh?
Naam.
Ni Kikuyu urban.
Naam.
So urban kwa sababu manake inamaanisha hata ukisikiza beat, midundo za beat utasikia, hata utafikiria ni kuna watu wananiambianga hizi ngoma zako zina sound kama za Wasafi.
Kabisa.
Juu beat yenyewe ni kama ni zouk, ni zouk, ni beat ya zouk.
Mhm.
Sasa ni maneno tu nimeweka huko ndani na pia nimechanganya na Kiswahili.
Mhm. Mhm. Najua ulikuwa Wasafi. Kama unatafuta Hamisa Mobetto hauna bahati, Rick Ross ameshamchukua.
Sasa so wasa wananiambia so the uptown thing, beat inakuwa uptown, flow inakuwa uptown, but sasa lugha nachanganya Kiswahili na Kikuyu sasa.
Ehe. Mhm. Mhm.
Sasa hiyo ndio sasa mimi nafanya urban music.
Aha. Mhm. Mhm. So album?
Album sasa ndio napiga hiyo sasa. Si unaona hiyo umecheza oka oka, kuna Jeraji Gwe, Dhongotha.
Mhm.
Sasa ni album nataka nafanya moja moja.
Mhm. Mhm.
So nataka kuijaza ikuwe na, nataka ikuwe na 6 songs.
Aha.
So hata audio nimemaliza by the way, sasa hii ni video tu napiga.
Mhm. Kabisa. Ah, sawa sawa bana. Tuite tukanunue manguo tukakope, tukaonekane tukauze sura.
Ndio hiyo.
Wacha tumalize kwa leo bana. Kwa wote ambao umetazama show, zidi kuinteract na sisi kama kawaida.
Sijui mwelekezi wangu kama nadhani tumalize kabisa kwa sababu ya muda. It's a wrap for today. It's a Friday. Natumai pale nyumbani umepata burudani, umefurahia kama kawaida. Nikiwa hapa ndani ya show nahakikisha kuwa pale nyumbani sio burudani peke yake tu, ila elimu, mafunzo moja mbili tatu tunaweza kufunzana pia pale nyumbani. Na pia kwa vijana tuko hapa kuweza kupatia motisha, muweze kujituma. Wake up kama vile nyimbo ya Bugai inavyosema kutoka Nigeria. Lakini kwa sasa pia unamwona kijana mwenzako yuko hapa anajituma, anafanya vitu vingi tu. Ni msanii ambaye yuko kwenye sanaa ya uimbaji, ni producer. Pia wewe unaweza kufanya vitu vingi ukachanganya changanya, uweze kujua Mwenyezi Mungu amekupangia wapi. Lakini kwa leo mimi nasema salute, nitamaliza na msanii akitupatia performance, alafu tukutane tena inshallah juma lijalo. Lakini kesho Jumamosi, burudani burudani, mida mida yake. Twende kazi.
Nyaya kairetu kanyeri eke haha no kahenia mwĩrĩ ũmũthĩ nĩ weekend baby ndakũrehe out. Ona nguo ndona wĩkĩrĩte.